This is serious. I want a zero kipindupindu in this Morogoro. Nimeshamwambia huyu bwana, nimemwambia huko chini. Nimemwambia I want incidences. Danger spots ziko wapi? Danger spots zinakabiliwa na wakurugenzi. Pili, nenda kaunde timu yako, nendeni mkaangalie maeneo ambayo yanaonekana ni hatarishi. That's my instruction. Mtu mwingine ambaye I can see we might have a problem ni Ifakara. Mtu mwingine ambaye I can see we might have a problem ni Kilosa. Why? Because na Mikumi. Why? Because these are highly populated, these are densely populated areas.
Kinaweza kikatokea wakati mvua inanyesha sana au wakati maji ni machache. Kwa hiyo katika mazingira tuliyopo, kwanza nipende au both, tuna hatari ya kupata kipindupindu.
Au both.
Kwa sasa hivi mikoa takriban 7 imeathirika. Tunashukuru Mungu mpaka sasa sio hatua ya kwanza ambayo tunaifanya, lakini kuna hatua ambazo tumeshachukua na kuna baadhi ya maelekezo tumewatoa kwa watendaji wetu kwa maana ya wataalamu wa afya, lakini jana tumepata kwa ajili ya kuwa tayari kwa kutibu wagonjwa pale watakapotokea.
Namna ya kujikinga na namna ya kudhibiti ugonjwa. Lakini pia wakati wa kujiandaa tunaendelea kufanya mawasiliano na mamlaka za juu za serikali ikiwemo Wizara ya Afya, lakini pia tunaendelea kufanya mawasiliano na kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo jamii, viongozi wa dini, asasi zisizo za kiserikali, wanasiasa na wadau wengine. Lakini wakati wa kujiandaa tunaendelea kuhimiza usafi na usalama wa vyakula, tunaendelea kuhimiza kunawa mikono na maji tiririka na sabuni, tunaendelea kuhimiza kunywa maji safi na salama, tunaendelea kuhimiza matumizi ya vyoo, tunaendelea kuhimiza kudhibiti mifumo ya maji taka, pia tunaendelea kuhimiza usafi wa mazingira. Hivi vyote vinafanyika kwa sababu ugonjwa huu unaendana na uchafuzi wa vyakula, maji na vitu vyote ambavyo vinasababisha.